Chinja futa.
Nafikiri kama tulivyokubaliana ya mahali kitanda na godoro, tumeleta kitanda kipo hapo na godoro ndio linapatikana kutokana na tarehe yake tuliyopanga. Kwa hiyo tunaomba
Tukiona mimi sijakiona, halafu ndio nitafute mashahidi. Kama mzazi mwanangu nataka ridhaa. Mengi wameyafanya kimwili, leo hii ushahidi unaupeleka kwa mzazi wewe ndio kuisaidia. Kwa hiyo leo niombe kitanda. Shahidi, inuka ukaone kitanda, ndio mahali ya ndugu yako. Kwa hiyo ukitambue, ukione, uhakika ukaulize ndani, mpeleke huyo akaone kitanda. Mkorosho. Tarehe 15.
Unakaa wewe une.
Haya, naomba mashahidi nao karibu. Wewe unafanya kazi ngapi? Naomba uwe karibu hapo kama ni shahidi wa wao kusumbua, mimi si vibaya. Heshima hii wanayo watu wa Zawiani, sio nyewe. Hadhrat Nabii Muhammad al-Mustafa.
الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا. Na macho yetu yapo katika swala hili la ndoa. Ndugu zangu watukufu, ndoa ni ibada na ndoa ni jambo kubwa kabisa, tofauti na watu wanavyosema. Kwa kulithibitisha hili, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema, anasema annikahu min sunnati, ndoa ni katika mwenendo wangu mimi. Wa man raghiba an sunnati, na Muislamu yoyote atakayejitenga katika kuoa, falaisa minni, huyu hatokuwa mfasi wangu. Yaani angalia Bwana Mtume amekuwa tayari kumkataa Muislamu kwa sababu ya kukataa kuoa. Hapa ndiyo utaona ndoa ina ukubwa wa kiasi gani. Kwa hiyo kupitia maneno haya Bwana Mtume, kwa ndugu zangu wasiooa, tunatakiwa tufanye haraka ili tuweze kuipata sunna hii ya ndoa. Lakini Bwana Mtume hakuishia hapo, akasema ya maashara shababi, enyi makundi ya vijana, Amewaambia vijana kwa sababu anatambua katika ujana ndiyo kunafanyika madhambi mengi. Ya maashara shababi, enyi makundi ya vijana, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, kijana yoyote mwenye uwezo wa kuoa anatakiwa haraka sana aoe. Haya maneno yanafuatana, anasema fa innahu a'adhu lilbasar, hakika uko kuoa kutakufanya wewe walisairi lmuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat innahu huwa alghafuru rahim ibadi.
Amin. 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 Amin.
Inshallah, Bwana Umar bin wa Ali Wabunge ima sikutaka mpe maiki asikie, mpe maiki kama Bwana Umar ibn Ali wa Rashidi Bungi. Inshallah, naanza kukuuliza na kukupa taarifa kabla ya kukuozesha. Umekubali kumwoa mwanangu mzazi Arafa binti Ramadhani Rashid Ali Msisi kwa mahali mliyokubaliana? Nani? Arafa binti Ramadhani. Mwanangu mmoja amekuozesha, sema namuoa Arafa binti Ramadhani. Arafa binti Ramadhani. Arafa binti Ramadhani, usiteteme, ndoa ya kwanza imeweka kwa mahali tuliyokubaliana. Kiasi nimetoa tunasubiri, na mimi kwa idhini yangu na nimeoa mama yake, nina haki ya kuwa walii kukuozesha ndoa hii, na mimi niko tayari kukuozesha hii ndoa. Sasa nakuita ili nikuozeshe baada mwenyewe umekubali. Ya Omar bin Ali Mahmud, ninakuozesha binti yangu Arafa binti Ramadhani kwa mahali mliyokubaliana wewe na yeye. Kiasi bebe. Wewe upo unasikia shahidi? Bwana wewe upo. Tunaomba
Mama Omari, nyanyue uso. Kaa hapo chini. Nataka tuone sura mama. Kumbe zuri. Dada, tunataka sura. Moke, tulia basi. Dada, tunataka sura hii. Kumbe zuri. Sura yako Omari. Omari, tuonyeshe sura yako. Jamani, Omari kumbe kuja Omari kuja kwa.
Tunataka hela. Na watalipa tunakanja ili kesho. Atoa mia.
Na bwana yangu.
Fungua mlango.
Peleka tena. Peleka tena. Mambo yetu yale, peleka tena. Ewa. Usiangalie kamera. Mbona mnakaa hivyo kama